Kisomo cha Qur'an kikiongozwa na watoto wanaolelewa katika kituo cha watoto walio na mahitaji maalum cha Taufik, eneo la Machinjioni, halmashauri ya jiji la Mwanza.
Awajalie umri mrefu, awaongezee pale mlipopunguza.
Ismail Mohamed ni miongoni mwa jamii ya watoto 25 wanaolelewa katika kituo hiki cha Taufik. Ikiwa ni sikukuu ya ibada ya kuchinja kwa mujibu wa imani ya dini ya Kiislamu, vijana walio mafunzoni toka katika taasisi ya teknolojia Dar es Salaam DIT kampasi ya Mwanza wanatembelea makao haya ya watoto.
Kwa mimi hapa ni swala la kiimani, kwa sababu tunawasaidia watoto ambao wanatoka katika mazingira magumu, ambao hata hawana chochote ambacho kinaweza kikawakizi. Hivyo ni vyema kufanya swala la kiimani na kufanya matendo ya huruma kwa Mwenyezi Mungu.
Lakini kama wanafunzi wa DIT, kama vijana wa DIT wa chuo hicho, wameona ni vyema na haki kuweza kujumuika na watoto kwa siku ya leo ya sikukuu kuliko kutumia katika mambo mengine ambayo hayampendezi Mwenyezi Mungu.
Hata ukizingatia leo hapa waliokuja sio Waislamu tu, bali na Wakristo pia wamependelea kujumuika na wenzao kwa ajili ya kuja kutoa hii zawadi kwa watoto.
Shakila Kalagaile ni msimamizi wa kituo hiki, anaeleza juu ya changamoto za kimalezi kwa watoto wanaoletwa katika kituo hiki.
Kuta mtoto ana maradhi huku mzaa haufahamu, leo na kesho unamuona kaanguka, inabidi ukabiliane nao kwamba ana kifafa au degedege, basi unamsaidia. Hizo ndo changamoto kubwa.
Anatoa wito kwa jamii kujitoa kwa ajili ya watoto wenye changamoto mbalimbali kwenye maeneo wanamoishi, huku kiongozi wa wanafunzi Kasim Abdul akieleza lengo la kufika katika kituo hiki.
Waweze kuja kutembelea katika hivi vituo, maana kuna support fulani unaweza ukapata, japo si kukizi haja zako zote, lakini unaweza kupata kidogo.
Kwa maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, hakika mwenye kuwapenda mayatima na akawarisha mayatima, basi atakuwa nao peponi siku ya Kiyama.
Sikukuu ya Eid al-Adha ambao ni sikukuu ya kuchinja ni tendo linalofanyika baada ya waumini wa dini ya Kiislamu kukamilisha ibada ya hija, ikiwa ni nguzo ya tano katika dini ya Kiislamu.